Mathayo kwamba Mathayo 1:18 mpaka 24 inakwambia kwamba atakayezaliwa ni Mungu pamoja nasi, yani Emanueli. Huyo ni Yesu, na huyo anaishi ndani yako. Yohana 3:16, huyo ndio uliamini akaingia ndani yako. Haleluya!
Amen.
Hakuna magonjwa itakaa ndani yako, hautaondoka na magonjwa, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Hautaondoka na umaskini, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Hautateswa na mizimu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Hautateswa na waganga na wachawi, wakirusha silaha zao, iko nguvu ambayo iko ndani yako inaregesha uchawi wao. Halo, halo, nisome.
Yohana 14 mstari ule wa 9 unasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue.
Naam, naam. Yeah. Huyo ni Filipo aliuliza swali,
Filipo, aliyeniona mimi nimemwona Baba.
anzia juu. Filipo akawa anatembea na Yesu na akamwambia, wewe leo haya maneno naongea si ya Yusufu. Halo, haya maneno ya unaongea si ya Yusufu yule seremala. Leo lazima utatuambia baba yako ni nani. Haleluya. Leo lazima utuambie baba yako ni nani wewe. Haya maneno naongea si ya seremala. Kuna wewe lazima uko na baba. Halo. Na Yesu akanambia, mkiniona mimi mmemwona na Baba. Halo. Nasema na wewe wakikuona wanaona Mungu ndani yako. Wakikuona wanaona Mungu ndani yako. Na yale Yesu alifanya hata wewe utafanya. Utafanya zaidi ya hayo. Some.
Yohana 14 mstari ule wa 8 unasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Naam. Hey!
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue.
Ndio.
Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Hey! Haleluya. Kwa hivyo Yesu ni Mungu Mwana. Anasema unaniona mimi hapa. Ukiniona mimi umemwona na Baba. Acha kuniuliza Baba yuko wapi? Ati mko mwahiko ni hahamino. Ni hahamino. Na waraka wa Yohana wa kwanza 4:17 maandiko yanasema jinsi alivyo ndivyo ulivyo katika dunia hii. Ukiniona mimi unaona Yesu. Ukiniona mimi unaona Yesu. Ukiniona mimi unaona Yesu. Ukiona mwombezi umeona Yesu. Halo. Haleluya. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ni nani? Nataka nimjue. Mathayo 4:15, Yesu ni nuru. Maandiko nasema waliokuwa wanaishi kwenye giza, nchi ya Naftali, nchi ya Galilaya, kando kando ya mto, waliokuwa wanaishi katika uvuli wa mauti, nuru imewasukia, maana Yesu ameingia hapo. Kwa hiyo maeneo, Yesu akiingia kwa biashara yako hakuna giza. Yesu akiingia kwa ndoa yako hakuna giza. Yesu ni nuru. Nisomee.
Mathayo 4:15 anasema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao walikaa katika nchi ya uvuli wa mauti.
Ndio. Ndio. Haleluya. Wa mauti. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Yesu amebeba uzima, akiingia hakuwezi kuwa na uvuli wa mauti. Mauti inaondolewa na anaweka uzima. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yohana 8:12 anasema mimi ni nuru, atakayenifuata hatatembea gizani kamwe. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Ukimjua Yesu mambo yako yataanza kung'aa. Ukimjua Yesu huduma yako itaanza kung'aa. Ukimjua Yesu biashara yako itang'aa. Kikaa kidogo unachukua maandiko unasoma. Hayo ndio maandiko unasoma ukiwa kwa biashara yako. Hey, Yesu, wewe ni nuru. Maandiko haiko hapa. Yohana 8.
Yohana 8:12. 12.
Unasoma ukimaliza unaona wateja wanakuja. Maana umesoma maandiko yaliyo hai ambayo amebeba pumzi ya Mungu. Yesu anasema mimi ni nuru, atakaye nifuata hatatembea gizani kamwe.
Haleluya. Haleluya. Yesu ni nani? Yesu ni nuru ing'ao gizani. Some.
Yohana 8:12 inasema.
Naam.
Basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Naam.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ndio. Soma Yohana 1 ni 4. Yohana 1 anzia 3.